Yetu na Mungu wetu, Mfalme wa wafalme, uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki sana jina lako Mfalme wetu na Baba yetu. Ninapotafakari juu ya upendo wako na juu ya ahadi ambayo uliisema kwa kanisa lako, Mfalme wetu na Baba yetu, na sisi tunapoona ile ahadi inatimia katikati yetu, tunazo shukrani kubwa sana mbele zako Jehova, kusema uinuliwe Mfalme wetu na Baba yetu. Na hata sasa tuko leo kwa hitimisho ya Pentekoste, tunatamani tena ukaseme na watu wako isivyo kawaida. Roho wa Mungu ukawatembelee watu wako, ukiwaponya magonjwa mbalimbali na ukiganga mioyo yao mbalimbali, ukituongezea tena nguvu ya utumishi katikati yetu. Tuko mahali hapa tukiwa na kiu, tukiwa na haja na wewe. Tazama, kila mmoja wetu ameachilia moyo ulio wazi mbele zako, moyo ambao ni mtupu, unahitaji kujazwa na hekima yako, kujazwa na nguvu zako, kujazwa na maarifa yako, Mungu wetu na Baba yetu. Yesu, najiachilia mikononi mwako. Nitumie tena kwa mara nyingine kwa ajili ya faida ya kanisa lako asubuhi ya leo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote na tuseme amen. Fungua Biblia yako kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maneno haya ama maandiko haya ambayo nimeyasoma mahali hapa ndivyo yalivyotokea siku ile ya Pentekoste ama siku ile kanisa lilipozaliwa. Biblia inasema hao wote walikuwapo mahali pamoja. Na sisi asubuhi ya leo tuko hapa mahali pamoja. Tunataka tuangalie ubatizo katika Roho Mtakatifu. Wale ambao tulianza semina hii siku ya Jumatano kwa pamoja wanaweza wakawa na uelewa zaidi, lakini naamini na wewe ambao umekuja leo, Roho Mtakatifu atakufundisha na kukusaidia. Katika andiko hili ama mistari hii ambayo tumeisoma, hakuna kilicho cha muhimu zaidi katika maisha ya Mkristo kuliko ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaposema hakuna kitu kilicho cha muhimu zaidi katika maisha ya Mkristo zaidi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mkristo awaye yoyote ambaye amejazwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu zitamsaidia kufika mbali na zitamsaidia kuweza Kuhimili wakati wa misukosuko ama wakati wa mtikisiko. Lakini itakusaidia katika utumishi wako na huduma mbalimbali. Itakusaidia katika kumtumaini Mungu na katika kumwomba huyu Mungu. Napozungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani hasa? Kwa sababu tunaweza tukawa tunaongelea habari za Roho Mtakatifu na pia usiweze kuelewa huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani. Ni tukio kutoka kwa Mungu lenye nguvu, na nguvu hiyo kazi yake kubwa linalobadilisha maisha, ambalo kwa hilo Mungu humvika na kumjaza aaminie nguvu na uweza wake. Napozungumza ni tukio, maana yake halitoki mahali pengine, linatoka kwa Mungu mwenyewe. Na hiyo nguvu imekusudia inapomjaza huyu mwanadamu kwenye maisha yake iweze kumbadilisha. Tunaposema uweze kubadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sisi sote ni mashahidi. Kila mmoja wetu alipozaliwa alilelewa kwa mila na desturi za mazingira ya kwao kama binadamu, na kuna mambo mengi, kuna wakati umetamani usiyafanye, lakini unajikuta unayafanya. Mtume Paulo anasema kile ambacho sikipendi kukifanya ndicho ninachokwenda kukifanya, na kile ninachokipenda kukifanya matokeo yake sikifanyi. Wapo wanadamu wengi, hayamkini hata wewe asubuhi ya leo uko ndani ya ibada, kuna mambo ambayo automatically wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unaviishi ambavyo huvitamani kabisa kwenye maisha yako vitendeke, lakini unajikuta automatically vinatendeka tu hivyo. Kwa nini vinatendeka? Kwa sababu kuna vitu kama mwanadamu wa asili huna uwezo wa kuvishinda ama kuvikataa. Vitu ambacho kinaweza kikatusaidia ni pale tunapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ile nguvu inapokuja katikati yetu, kusudi la kwanza ni kubadilisha maisha yetu. Maana yake anapokubadilisha huyu Roho Mtakatifu, ili tumfananie huyu Mungu wetu kwa tabia zetu, kwa mwenendo wetu, kwa usemi wetu. Maisha kama haya, mwanadamu kama mwanadamu, yeye kama yeye, hawezi hadi tujazwe hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Anapotujaza, matokeo yake anabadilisha maisha yetu, na anapobadilisha maisha yetu, matokeo yake ni Mungu kutuvika ama kumjaza kila aaminie. Maandiko tuliyasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 38 hadi ule wa 39. Biblia inasema Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakao itwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Maandiko haya tunayapata kutoka kwa huyu Petro. Petro kama Petro, ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Wakati alipokutana na Yesu, Petro kama Petro ambaye aliishi kwa maisha ya uvuvi, alitegemea nguvu za kibinadamu. Ndani ya miaka 3.5 akitembea na Yesu, lakini akiwa anategemea akili zake na nguvu zake. Mara kadhaa wakiwa na Yesu katika huduma mbalimbali, na Petro alizani ya kwamba yeye ndiye anayeweza kumlinda Yesu juu ya majanga ya aina yoyote, juu ya vita yoyote ambaye ingeliinuka juu ya Yesu. Petro alikuwa tayari kukinga kifua, kumtetea huyu Yesu. Sisi sote ni mashahidi, tunaona hata wakati ule walipotaka kumkamata Yesu, Petro aliinua upanga wake akataka kumkata kichwa, lakini kwa bahati mbaya ule upanga ukafikia lile sikio na lile sikio likakatika mahali pale. Yesu anamwambia Petro, anamwambia ndugu yangu Petro, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali vita vyetu sisi ni juu ya ulimwengu wa roho. Yesu anaokota kipande cha sikio na anakirudisha kwa yule ndugu aliyekatwa mahali pale. Yote haya nini yalikuwa yanatendeka kwa Petro? Petro alikuwa anatumia nguvu zake yeye kama yeye. Mara kadhaa Petro baada ya kukamatwa Yesu, tunaona Petro anamkataa huyu Yesu, anasema wala mimi simfahamu huyu mtu. Kijakazi anamwambia hata zungumza yako unafanana pamoja na yeye. Petro anasema hapana, huyu mtu simfahamu. Petro akajitenga, akakaa mbali na wale watu, akaona hili jambo linaweza likaleta shida. Tunapoangalia maisha ya Petro, huyu Petro alikuwa hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake alitumia akili zake, alitumia nguvu zake, alitumia utashi wake, lakini hakuweza kushinda. Petro huyu baada ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akabadilisha ile maisha ya Petro, akavikwa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Matokeo yake Petro anaanza kuhubiri habari njema za Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anawaambia, ndugu zangu, mkatubu, mkaondolewa hizo dhambi, na hiki kipawa nanyi mtapokea. Maana yake ni nini? Nataka niseme na wewe, muda sio mrefu nenda kumwomba Mungu. Wengi wameshindwa kujazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya tabia za mwilini. Roho Mtakatifu anaitwa ni mtakatifu, anaingia mahali palipo patakatifu. Maana yake ni swala la kuangalia wewe. Petro alisumbuliwa na ubinadamu, mara kadhaa alitumia ufahamu wake, mara kadhaa alishindwa. Inawezekana na wewe uko hapa, haijalishi umeabudu kwa kanisa hili kwa muda gani, lakini inawezekana maisha yako bado yana ukame. Inawezekana kuna vitu viko humo ndani yako unavyovitenda havipatani na neno la Mungu. Tunaposoma habari hizi, ni furaha yangu na ni habari njema nikwambie asubuhi ya leo kuna kitu Roho Mtakatifu anaenda kukifanya, mapinduzi makubwa kwenye maisha yako.
Kuna watu watapokea muujiza wao. Kuna watu watafunguliwa hapa magonjwa. Lakini ukiamini tu, Biblia inasema yote yanawezekana. Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila amini? Kwa nini ni wa muhimu? Naomba unisikilize. Wale waliokuwa kwenye semina nikaambia hatujifunzi juu namna ya kujazwa, tunajifunza huyo Roho Mtakatifu ni nani na ana kazi gani, ana umuhimu gani kwenye maisha yangu, ili ninapompokea nijue umuhimu wake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno na katika maisha ya kila aaminiye? Jambo la kwanza, kwa sababu ndiyo chanzo cha nguvu ya Mkristo kwa ajili ya maisha ya huduma mbalimbali tukiwa hapa duniani. Sababu mojawapo ya kwanza tunaona ni muhimu kwa sababu ndiyo chanzo cha huduma ya nguvu ya Mkristo hapa duniani. Maana yake ni kwamba kila Mkristo aliyeokoka, kuna vitu unapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna huduma mbalimbali ambazo zitatendeka katikati yako. Kila huduma inayotendeka kwa mguso wa Roho Mtakatifu, kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, hii huduma lazima itasimama. Hii huduma lazima italeta matokeo. Hii huduma lazima itakabiliana na upinzani, wala haitashindwa. Ndiyo maana Yesu akasema, msiondoke kufanya jambo la aina yoyote hadi mtakapopokea nguvu itokayo juu kwa Baba, katika jina la Yesu. Haleluya. Matendo ya Mitume tutacheza cheza hapo. Tusome Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 tulishasoma. Twende sura ya 4 31 hadi 33 nadhani. Tunaweza tukapata kitu. Wewe asante, soma mama kwa sauti.
Matendo 4. Amen. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Hapo hapo. Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu. Biblia inasema mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea muda sio mrefu. Matokeo ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila aaminiye, lazima patatokea mtikisiko, lazima patatokea mbadiliko. Kuna wengine watasikia kama baridi, kuna wengine watarukaruka, kuna wengine watajipigapiga, kuna wengine watapiga makelele, kuna wengine watarukaruka. Hayo ni madhihirisho ya nguvu za Mungu aliye hai. Endelea kusoma.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Matokeo ya kujazwa na hizi nguvu za Mungu, Biblia inasema hawa watu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Leo hii tunapoangalia watu wa Mungu waliookoka, ni wangapi wana uwezo wa kulinena neno la Mungu kwa ujasiri? Na kama hauneni neno la Mungu kwa ujasiri, tatizo liko wapi? Tatizo maana yake ni kwamba hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mmoja anasema, mchungaji, mbona mimi nanena? Ni kweli unanena. Kunena ni ishara ya nje. Kunena ni kujijenga wewe. Tunazungumza hapa nguvu ya kunena neno la Mungu kwa ujasiri kwa hao wengine wasioamini, hata kwa hao walioamini. Kwa nini ukose ujasiri? Kwa nini ukose nguvu za kuweza kulinena hilo neno? Maana yake kuna upungufu Wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Endelea mama.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa
Asante sana, utaendelea hapo. Anasema na jamii ya wale waliojazwa na hiyo nguvu ambayo tunaitaka hapa asubuhi ya leo. Biblia inasema walikuwa na umoja. Amen. Maana yake walikuwa na lugha moja, walikuwa na roho moja. Leo hii ndicho ambacho kanisa la Mungu tunakitaka hicho kitembee ndani ya kanisa la Bwana, maana hatujajazwa Roho Mtakatifu vipande vipande. Tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anayetujaza ni yule yule mmoja. Tukielewana jambo tumeelewana, tukiambiwa tugeuke huku tutageuka huku, maana lengo la huyo Roho Mtakatifu ni kulijenga kanisa lake, ni kuliimarisha kanisa lake, ni kuliinua kanisa lake, ni kuachilia vipawa vyake vitende kazi ndani ya kanisa lake. Endelea mama.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake,
Wala matokeo yake hakuna mtu aliyewahi kuzuilia akasema hiki ni mali yangu mimi. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri rahisi ambaye nimeitafsiri mimi, maana yake ni kwamba wakati wowote na saa yoyote ilipotokelezea kwa uhitaji wa mambo ya Mungu, kwa kazi ya Mungu iliwahusu wale waamini, wao wakalichukua lile jambo ni la kwao. Hakuna hata mtu mmoja aliyezuilia mali yake akisema hii ya kwangu. Aliposikia ni mambo ya Mungu aliachilia. Hayo ndiyo matokeo ya mtu aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Jikague asubuhi ya leo, hiyo nguvu ndiyo inakusukuma hivyo? Na kama haikusukumi hivyo, basi bado kuna tatizo. Tuendelee.
bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Wow. Umemaliza? Endelea mama, soma hadi mwisho nisikukatishe.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Matokeo ya hawa watu walipokuwa kitu kimoja, Biblia inasema na mitume wakapata ushuhuda mwingi. Ushuhuda unaowasukuma ni miongoni mwa wale watu waliomwamini Yesu na namna walivyoshikamana. Tunaposema mitume, maana yake ni wale 12 kasoro Yuda aliyoondoka, 11 waliotembea na Yesu, ndio walikuwa kama nguzo. Yaani leo hii tungelisema mitume ni kama vile wazee wa kanisa wanayesimama na mchungaji, na wao wakasimama wakatoa ushuhuda kwa matendo makubwa kwa kila mwamini, namna ambavyo amesimama katika nafasi yake akalitumikia shauri la Mungu wetu aliye hai. Amen. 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 Kaa sawa sawa, muda sio mrefu taingia kwenye kumwomba Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ubatizo, au kwa sababu unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu unapokea nguvu za kushuhudia. Matendo ya Mitume 1:8, hilo ndilo la msingi, hatulisomi sana kwa sababu tulishalisoma. Kwa sababu unapobatizwa pia kwa Roho Mtakatifu unapokea nguvu za kufanya mambo yafuatayo. Na huenda nikaishia hapo ama nikaenda mbali. Tunapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, hii nguvu inakuwezesha kufanya mambo yafuatayo. Ninaweza nikaorodhesha kidogo ama ninaweza nisiorodheshe yote, lakini kwa ujumla haya mambo ndiyo ambayo Roho Mtakatifu anatuwezesha ama analiwezesha kanisa lake. Jambo la kwanza, Nguvu za kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Sikiliza. Sababu mojawapo ya kwanza ya kupokea hii nguvu, maana yake inanisaidia, inakusaidia wewe upate nguvu ya kushinda majaribu ya aina yoyote unayokutana nayo ukiwa hapa duniani. Maana binadamu kama binadamu lazima akutane na vitu vinavyokinzana na mambo ya Mungu. Haya mambo unapokutana nayo, hauwezi ukashinda kwa akili zako, hauwezi ukashinda kwa nguvu zako. Tunashinda kwa sababu kuna nguvu ndani yetu. Nguvu hiyo ndiyo ambayo inatuzuia tusiingie kwenye jaribu.
Amina.
Amen.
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 Ayamkini hata asubuhi ya leo kuna wengi wameingia kwenye majaribu, wameingia kwenye mitego, si kwa sababu wana tabia mbaya, si kwa sababu ni watu walio waovu. Ni kwa sababu hawanayo hiyo nguvu ya kuweza kuwazuilia. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema, ukijazwa na hiyo nguvu, kazi ya nguvu mojawapo inakuzuilia usiingie kwenye majaribu. Si kwamba majaribu yatakuwepo. Yesu alijaribiwa kama mwanadamu, lakini alishinda. Kwa nini alishinda? Kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mmoja asome Warumi. Warumi 1:4 na mwingine afungue Warumi 8:13. Haya, soma.
Warumi 1:4. Neno la Mungu linasema, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio. Hapa anaongelea Paulo swala la kudhihirishwa. Maana yake hatuwezi kudhihirishwa sisi ama mimi na wewe kuwa ni wana wa Mungu. Yale madhihirisho yanakuja kwa uwezo wa Roho wa Mungu, kwamba sisi ni wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Amen. 8:13.
8:13 neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyasafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Biblia inasema kwa maana tukifuatisha kwa mambo ya mwili twataka kufa, lakini kama tukifuatisha mambo ya Roho, maana yake tunataka kuishi. Sasa vitu hivi viwili huwa vinavutana ama vinakinzana toka mwanzo. Mwanadamu kama mwanadamu tunapata nguvu ya kuweza kushinda maisha haya ya mwili ni pale tunapopokea hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Jambo la pili, nguvu za kuomba. Tunapobatizwa ama kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, inatusaidia kutupa nguvu za kuomba. Sio kuomba tu, kuomba kwa ufanisi zaidi. Luka 11:1 hadi 13, asome, anaweza kwenda kwa spidi, vinginevyo nitakatisha kidogo. Luka 11:1 hadi 13.
Luka 11:1 hadi 13. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe.
Tulia. Hizi ni habari za wanafunzi wakiwa na Yesu, na Yesu akiwa mahali fulani akiomba. Bila shaka mwanafunzi mzuri alikuwa anamfuatilia mwalimu wake. Wanaona anavyoomba Yesu, wao hawawezi kuomba kama yeye. Nisikilize vizuri. Huyu mwanafunzi anayetamani kujifunza akamwendea Yesu kama Vile ambavyo na sisi muda sio mrefu tutamwendea Yesu, ndiye mwenye majawabu, ndiye mwenye majibu yetu. Akamwambia Bwana, na sisi Bwana mkubwa, tufundishe kuomba, tuombe kama wewe, tutiririke kama wewe, mbona sisi hatuwezi? Amina watakatifu. Biblia inasema Yesu akaanza kuwafundisha namna ya kuomba. Omba ya kwanza anasemaje?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe.
Anawaambia mnapoomba, anzeni kwa kuomba ile sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanyeje?
Uje.
Maana yake anataka hawa watu ambao wana shauku ya Mungu, unapoingia kwenye maombi, jambo la kwanza unayekabiliwa nalo, maana yake ni kumshukuru Mungu, ni kumuinua Mungu, ni kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu ambayo amekupigania mwanadamu mwenye mwili.
Amen.
Maana yake ni sala inayohusiana na utukufu wa Mungu mwenyewe. Na wewe kama Mkristo uliokoka asubuhi ya leo, unapoingia kwenye maombi, huwa unaanza kujenga maombi yako. Maombi ya aina gani? Endelea.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Anawaambia jambo la pili, semeni mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunatamani chochote kile kinachoweza kuruhusiwa kwa maisha ya kila Mkristo liwe katika mapenzi ya Mungu. Ni wangapi leo hii huwa wanajiuliza yale wenye mahitaji yao, je, ninapopata hitaji hili, hili linakuwa katika mapenzi ya Mungu? Hapo ndiko kwenye shida ya washirika wengi, tunajikuta tumejichoma mikuki kwenye mioyo yetu.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa
Tulia hapo hapo. Baada ya kumuinua Mungu na kutambua nafasi ya Mungu, sasa anawafundisha sala ya kuomba na kupeleka mahitaji yako wewe mwanadamu. Sala hii ya kumweleza mahitaji yako haiwezekani hivi hivi tu kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, utupe riziki yetu ya leo, huku umeangalia jicho moja, huku unatumia njia za shortcut, ukasema Mungu amenionekania. Huyo sio Mungu. Unaposema Bwana nipe riziki ya leo, sema unamtegemea Mungu 100%, ili chochote kinachoshuka kutoka mbinguni kishuke kilicho chema kitakachomuinua Mungu wangu aliye hai. Sala hii imegawanyika mambo makuu mawili kama manairisha. Maana yake jambo la kwanza linamhusu Mungu, jambo la pili linahusu mahitaji yetu. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini ya kila siku. Haya mambo manake hayawezekani hivi hivi. Tunapoingia kwenye maombi, sio maombi yale ya kawaida. Ni nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Hatuwezi tukaomba kama hatujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi. Hatuwezi. Jambo la tatu, nguvu za kupenda kwa bidii zaidi. Warumi 5:5, soma hapo. Nguvu za kupenda zaidi. Nguvu za kupenda zaidi. Ningelikuwa nafundisha habari za upendo, ningekufundisha aina ambazo hazipungui 4 hadi 5 za upendo. Kuna upendo wa binadamu wa kileo. Ninakupenda kwa sababu ulininunulia soda. Ninakupenda kwa sababu ni dada yangu, tumezaliwa pamoja. Ninakupenda kwa sababu ni ndugu zangu. Lakini kuna upendo wa Mungu wa agape, upendo usiokuwa na sababu ya aina yoyote ile, ambayo tunahitaji kama kanisa la Mungu tuwe nao Ndugu yako anapotea, kumfuatilia, uwe karibu naye. Roho ya upendo, roho ya upendo ndani ya kanisa nyakati za leo, hiyo roho inawezekana i karibu na kutoweka ama imetoweka. Mwenzako unaweza ukakuta anapotea, wewe unashangilia. Hiyo ni roho gani? Sio roho ya Mungu, ni roho ya kimapepo kabisa. Soma Warumi 5:5.
Warumi 5:5 inasema, natumaini halitayarishwi kwa maana pendo la Mungu.
Mm-hmm. Rudia tena, natumaini halitayarishwi.
Natumaini halitayarishwi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa.
Haleluya!
Amen.
Maana yake pendo la Mungu lile halitayumbishwa kwa kitu chochote, kwa sababu tayari tumepewa ama tumewekewa ama tumevikwa kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Jambo la nne, nguvu ya kuelewa neno la Mungu vizuri zaidi. Korinto wa kwanza 2:14, Yohana 14:26 na Yohana hiyo 16:13. Tutasoma maandiko machache. Korinto wa kwanza 2:14 na mwingine afungue Yohana 14:26 na mwingine afungue Yohana 16:13, sababu wasomaji nimeona wako zaidi ya watatu. Haya, twende chap chap.
Wakorintho wa kwanza.
Nguvu ya kuelewa neno la Mungu zaidi. Jiulize, unaabudu hapa, umeokoka kwa muda gani? Muda ambao uliookoka, je, unalielewa neno barabara? Ama kwa nini hulielewi vizuri? Maana yake kuna kitu kimepungua ndani yako. Kwa nini neno la Mungu silielewi? Kwa nini mambo ya mwilini huyaelewi hadi kwenye nukta, hadi kwenye koma? Kwa nini uelewe wachezaji wa kimataifa, timu ya Manchester, uelewe mchezaji wa kwanza hadi malizevu? Kwa nini usielewe neno la Mungu vizuri zaidi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Soma mama.
Wakorintho wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Jambo la kwanza, ukiwa na tabia za asili, maana yake tabia za mwilini, kuyapokea mambo ya roho kwako wewe yatakuwa ni mageni.
maana kwake huyo ni upuuzi,
Maana yake huyu mtu kila mnapoongea mambo ya kimungu ataona ni upuuzi. Na ndio mengi yanayoendelea nyakati za leo kwenye kanisa la Bwana. Tunapozungumza juu ya masuala ya Mungu, swala la kumtumikia, swala la kujenga, unaona kwako kama kero, unaona kwako kama mzigo. Hiyo roho inayokukamata maana yake ni ishara tosha, wewe ni mwanadamu wa asili, wewe ni mwanadamu wa mwilini. Twende.
wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Hawezi kuyafahamu, yeye yuko mwilini, wewe uko rohoni. Ningelikuwa na muda ningelisema. Ndipo yanapotokea mafarakano mengi. Mwingine anamfuatilia, aiseni na kukumbusha kale ka mchango ketu, unanifuatafuata nini? Mbona kwenye matatizo yangu hujanijua, sijui nini na nini. Usichanganye habari. Amina watakatifu. Huyu mtu na wewe unaenda kama hujakaa sawa, unaanza kupandishiana naye, kumbe unaongea na mtu ambaye mambo ya rohoni kwake yeye hayatambui ama hayatambulikani, kwa sababu hanayo hiyo nguvu. Twende andiko lingine.
Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Anazungumza Yesu akiliandaa lile kusanyiko kabla hawajapokea. Anawaambia huyo msaidizi ambaye nitamuomba Baba, naye Baba atamleta kwenu, kazi yake mojawapo atakuwa mwalimu kwako. Yaani ni raha sana ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema atakufundisha. Mimi napenda kufundishika. Amina watakatifu. Napenda kufundishika.
Na nikifundishika na Roho Mtakatifu, wala situmiaji nguvu za kibinadamu, maana akinifundisha yeye ni kweli na uhakika. Anasema atakufundisha ama atawafundisha yote, atawaongoza. Maana yake hakufundishi akakuacha, yeye atakufundisha halafu atakuongoza. Kwa nini akuongoze? Anakuongoza ili usije ukapotea. Anakuongoza ili usije ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mimi hapo ndipo ninapopenda. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo matokeo ya Mtume Paulo, pamoja na unabii unatokea. Halo? Paulo haogopi, anasema hata kama nilivyo, lakini mimi nitakwenda. Ninajua hata katika hayo Mungu wangu hataniacha, atakuwa pamoja na mimi. Amen. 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 Soma hiyo 10 na ngapi?
Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Huyo atakapokuja Roho Mtakatifu, shauku yangu na ombi langu kubwa, kila anayejazwa nguvu za Roho Mtakatifu aongozwe katika kweli ya neno la Mungu wetu aliye hai, bila kuruhusu ubinadamu ama asili ya mtu awaye yoyote.
Amen.
Kwa nini tufanye hivyo? Tunapomwachia mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu atakuwa tayari kututumia kwa huduma mbalimbali. Ndipo utakapoona vipawa na karama vinachipuka mahali hapo. Endelea mama.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali atatupasha habari za yule aliyemtuma. Na ujumbe wangu umebebwa na wimbo wa kwaya hapa walioimba. Tunatamani hiyo nguvu. Yaani mimi mwenyewe naipenda hiyo nguvu. Uchungaji wangu pasipo nguvu hizo za Roho Mtakatifu ni bure, sitaweza jambo lolote. Kinachonisaidia wapendwa ni hii nguvu ya Mungu wangu aliye hai. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Jambo la tano, nguvu za kuhubiri kwa ufanisi zaidi. Tunaposema nguvu za kuhubiri, Matendo ya Mitume 4:8, halafu nasoma 31 na ile Wakorintho wa kwanza 2:4. Maana yake nguvu za kuhubiri neno kwa ufanisi zaidi. Maana yake ni nini? Nisikilize. Wangapi ni wapenzi wa kuangalia TV kwenye mahubiri mbalimbali? Hata mimi ni mmoja wapo. Sawa eh? Kwenye TV wanahubiri wa kidini na wasio wa kidini. Wanahubiri wa Kipentekoste na wasio wa Kipentekoste. Wanahubiri wa Pentekoste vuguvugu na kuna wa Pentekoste hai. Sijui umenielewa? Hata kama simuelewi, akisimama pale nasema huyu bila shaka atakuwa ni Mpentekoste, lakini anatokea kanisa fulani. Huyu hata kama ni Mpentekoste, atakuwa Pentekoste fulani ambayo iko tu. Sijui umenielewa? Kwenye kuhubiri hatuhubiri tu hivi hivi. Umenielewa ndugu zangu? Jiulize asubuhi ya leo, unapopata neema ya kulihubiri neno la Mungu, huwa unahubiri kwa ujasiri zaidi? Soma hilo andiko.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
Kwa hiyo tunaona Petro baada ya kujawa na zile nguvu za Roho Mtakatifu, Petro aliyekuwa mwoga anageuka, anawageukia wale wazee, anawaambia, enyi wazee wa Israeli, hebu sikilizeni. Huko chini ukiendelea kusoma unaona namna ambavyo Petro anatiririka. Petro ambaye hajawahi kwenda kusomea chuo cha Biblia mambo ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu anampa ujasiri, anaporomoka pale mwanaume. Ukifuatilia Waweze kuchomwa ni kwa sababu ya mahubiri ya neno la Mungu yaliyoambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho tunakihitaji hata kanisa la leo. 31 soma.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho.
Matokeo ya kumwomba Mungu na tokeo tunapoomba Mungu, na wiki linaloanza kesho tunaomba Mungu, na hata leo baada ya muda tunakwenda kuomba Mungu. Nguvu za Mungu zikishuka mahali hapa, patatokea uamsho, patatokea mtikisiko, patatokea uponyaji, patatokea vipawa, patatokea watu watajazwa kwa nguvu nyingine ya Roho Mtakatifu, watanena lugha mpya.
Amen.
Mama kaa. Napenda hili neno la Mungu. Natamani tuingie kuomba, lakini bado kuna mahali nataka tufike. Wakorintho wa kwanza 2:4, nani amepata?
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima.
Anasema maneno yangu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa hekima yangu. Paulo anazungumza. Niwaombe sana washirika wa kanisa hili, tamani nguvu za Mungu. Usihubiri kwa hekima yako, hubiri kwa madhihirisho ya Roho Mtakatifu, hubiri kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Endelea mama.
Hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Maana yake unapotumia kwa hekima ya kibinadamu, unaposhawishi wewe binadamu kama binadamu, kuna siku atakugundua. Lakini tunataka ule ushawishi utokane na Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu awashawishi hao watu, awavute hao watu, watakapokuja watakutana na hiyo nguvu ya Mungu aliye hai. Hapo ndipo napopenda. Asante Yesu kwa kutupenda. Jambo la sita, nguvu ya kufanya matendo ya Yesu. Wacha wewe. Hey. Nguvu ya kufanya matendo ya Yesu. Asubuhi hii ya leo nataka nikuulize, una nguvu ya aina gani ya matendo yako yanayoweza yakasababisha yale aliyoyafanya Yesu hapa duniani? Biblia inasema Yesu alikuwa mwombaji, Yesu alikuwa mhubiri, Yesu aliwapenda watu wote, Yesu alishirikiana na watu wote, Yesu aliwaonya juu ya uovu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Yesu hakupatikana na doa la aina yoyote. Ndivyo ilivyo na kila mwamini aliyeokoka. Tunapojazwa hiyo nguvu, tunataka tutembee kwenye matendo ya Yesu kama alivyokuwa Yesu duniani. Kwa nini iwe hivyo? Yesu anasema yeye akiwa ndani yetu na sisi ndani yake. Noti hapo. Maana yake sio wewe unayoishi, sio wewe peke yako unatembea. Mahali ulipo unapotembea umembeba Yesu, ila watu wanakuona wewe mama Po, lakini ndani yako kuna Yesu.
Amen.
Unapohubiri habari za Yesu, watu wanapona, watu wanafunguliwa, wanasema nimemuona Yesu. Walimuona wapi? Wamemuona kupitia wewe. Ndio maana angalia tabia zako, semi zako, mwenendo wako. Amen. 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 Woo! Hapo ni pazuri. Soma Yohana 14:12 na Yohana 12 hiyo, ukisoma 12 Luka soma 16, halafu nakwenda 16 na 7 ile. Haya, soma wasomaji. Yohana 14:12.
Yohana 14:12 inasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yesu anawahakikishia juu ya matendo.
Anawaambia, amini amini ninawaambia, kazi nizifanyazo mimi na nyie mtafanya. Maana yake jambo alilolifanya Yesu akiwa duniani, tunatakiwa sisi waamini tuliomwamini Yesu na sisi ishara hizo, maajabu hayo yaonekane kwa kila aaminie, sio kwa mchungaji peke yake, sio kwa mwinjilisti peke yake, sio kwa mwalimu peke yake, sio kwa wazee wa kanisa peke yake, kwa kila aaminie. Aaminie mojawapo ni mimi na wewe. Sasa kwa nini uko hivyo? Shida iko wapi? Tunataka madhihirisho. 16 soma.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae.
Hayo maombi tulishasoma pale, atamuomba. Nenda pale 16:7. Sura 16:7.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Haya ni maneno ya Yesu. Wakati Yesu analijenga lile kundi, hao watu wameelewa, hao watu wanatazamia swala la Yesu, huyo Roho aje wakati gani? Maana yake tayari wana shauku. Hata asubuhi ya leo kabla tujaenda kuomba, maana yake kama huna shauku huwezi kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia yale makusanyiko kwamba huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja hadi mimi niondoke. Nikiondoka mimi, huyo msaidizi atakuja. Na kweli Yesu alipopaa kwenda mbinguni, Roho wa Mungu alishuka, na huyo Roho anayeshuka anasema kazi yake kubwa, akija atamtukuza Yesu. Kama yeye Yesu anasema, kama mimi nilipokuwepo duniani nilimtukuza Baba yangu wa mbinguni. Noti hiyo ni nzuri. Unapojawa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake lolote ambalo unaweza ukalifanya linaweza likafanyika. Niliongea siku ile ya Jumatano, hata kiatu chako ukakirusha kwa watu kinakuwa na nguvu za Mungu. Hata koti lako ukalirusha linakuwa na nguvu za Mungu. Tukasema maelekezo ya Yesu, alisema ya kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nikatoa mfano wa mhubiri wa kitaifa, namna ambavyo wa kimataifa, namna ya kutumia vile vipawa mbalimbali. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake huyo Roho anapokujaza wewe, jambo lolote linapotendeka, Mungu anapokutumia, usijitwalie utukufu wewe, wala usijiinue wewe, wala usivimbe kichwa. Wewe shuka chini, uambie ya kwamba haya yote aliyoyatenda ni Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Woo! Nampenda huyu Roho wa Mungu. Ya ngapi hiyo? Tunaingia saba, eh? Ya saba, nguvu za kutambua sauti ya Mungu kwa uwazi zaidi. Wangapi asubuhi ya leo wamepata neema ya kutambua sauti ya Mungu kwa nguvu zaidi? Sio kutambua sauti ya Mungu kikawaida, no. Sauti ya Mungu kwa nguvu zaidi. Wangapi waliwahi kujaliwa hiyo kitu? Kwa sababu duniani kuna sauti hazipungui tatu. Nilishawaeleza. Kuna sauti yako kama yako binadamu, na yenyewe inazungumza, lakini kuna sauti ya shetani na yenyewe inaongea. Kuna sauti ya Mungu inaongea na wewe. Kati ya hizo sauti za tatu hizo zinapokuijia wewe, una nguvu kiasi gani? Una uwezo kiasi gani kutambua hapa ni sauti yangu mimi Paul Kikoba, kutambua hapa hii ni sauti ya shetani, kutambua hapa hii ni sauti ya Mungu aliye hai.
Mama Ebeni yuko hapa? Yuko hapa? Hayupo. Miaka kadhaa alienda likizo kule Moshi kwao, akakutana na mwanamke nabii. Sasa Mama Ebeni anatamani aende aabudu mahali wanapoliitia jina la Yesu. Akaambiwa huko nje wanajua wote Sambuli ni walokole. Sasa walokole wenzako wale pale. Mama Ebeni anashuhudia, anaingia na Biblia wake, kufika mlangoni leo kudula sijamuona hapo. Kuingia tu hapa mlangoni, nabii huku kaporomoka. Akasema uliyeingia na Biblia iache huko nje. Hakuna sababu ya kusoma neno la Mungu. Umesoma miaka mingapi haijakusaidia, weka huko nje. Ni sauti. Halo? Ni sauti. Halo? Halo? Miaka kadhaa nilipofika hapa Mogasa, unakumbuka? Tukiwa tunaabudu tunaangalia huku. Dada mmoja sitamtaja, ni kama vile alijawa na nguvu za Roho Mtakatifu wakati mimi ninahubiri. Na wakati huo nimemaliza ibada, watu nimewatawanisha makutano, akatoka mbele, msitoke, msitoke wote, simameni hapa. Hiyo sio sauti ya Mungu. Nabii humtii nabii. Sauti. Tuko kwenye ulimwengu ulioharibika. Je, una nguvu hiyo ya kutambua hilo? Kuna watu wamevunja ndoa za watu. Wanasema Mungu amesema huyu sio mkeo ama huyu sio mmeo. Mkeo ni fulani, ondoka. Wanasema Mungu amesema na mimi. Hiyo sio sauti ya Mungu. Halo? Aidha sauti ya kwako ama ni sauti ya shetani. Na sisi tunataka hiyo hali tuishinde katika jina la Yesu. Soma Warumi 8. Warumi 8:16.
Warumi 8:16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Maana yake kama ni jambo la Mungu, Roho wa Mungu mwenyewe husema na roho ya mwanadamu. Kwa nini aseme na roho ya mwanadamu? Maana huyu ni roho, anawasiliana na roho ya mtu, hawasiliani na akili ya mtu, hawasiliani na mwili wa mtu. Roho kwa roho vitaongea, vitaelewana. Matokeo ya kuwasiliana ni nini? So
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Maana yake atakudhihirishia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu hautatikisika, hautaondoka hapo. Jambo la 8, nguvu za kuabudu. Asubuhi hii tumeabudu hapa, lakini abudu yako unaabudu katika nguvu za madhihirisho ya Roho Mtakatifu, ama unahubiri wewe kama, yani unaabudu wewe kama wewe katika mwili wako. Woo! Jumatano niliongea hapa nikaambia tunaposema kuabudu, ndio maana ninakazania ili mjengo liezekwe, maana hapa naona kama tumebanana. Nataka tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hapa mtu wa kuabudisha, kuna wakati anasema inua mikono juu, wengine wanainua, wengine wanakuangalia. Hamuabudu Mungu, piga makofi hapo, napangusa baraka. Hivi umekuja kumwabudu Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu Mungu katika roho. Nini unakuwa slow slow, unakuwa goi goi kwenye mambo ya kumwabudu Mungu? Maana yake nguvu za Mungu haunazo. Amina watakatifu. Haunazo nguvu za Mungu za kuabudu. Maana yake roho ikifika mahali pake ni kama samaki ambayo yuko nchi kavu, ukasema unamkomoa, unamrushia kwenye maji, ayayayaya, atafurahi yumo ndani, atajua wewe unafikiri umemkomoa, kumbe amefika mahali pake. Na sisi tunapofika nyumbani mwa Bwana, mama sio kwanza hiyo. Chochote nilicho nacho kwangu lazima kimsifu Mungu wangu aliye hai. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake Nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana. Maana yake ninaporuka ninaendelea kuachilia moyo wangu, ninaendelea kuachilia nafasi ili Roho wa Mungu anitawale sawasawa nitakapomimina moyo wangu mbele za Mungu. Aisee, kuna kitu. Wengine tu kasuti kama kamtenda, basi unaona majasho yatatoka kwenye kola ishaharibika. Piga makofi. Wengine mmejaliwa mna katumbo kama kakwangu kidogo. Ruka ruka, wewe badala ya kuruka unatikisa mguu, unafikiri unakanyaga chini. Hey, ndugu, roho ashuke hapo. Ni kweli kizazi cha maendeleo, lakini maendeleo yasikuzuie kwa Mungu.
Amen.
Kuna watu wanamwabudu Mungu hadi nguo zinaloa. Umenielewa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, yeye hutupa nguvu za kuabudu. Yohana 4:24, soma hapo.
Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Mungu ni roho, nao wamwabudu.